Chini ya miguu yenu mimi nawaomba tusaidieni kwa niaba ya wananchi hawa wa Bondo.
Vigelegele. Jamani, nani kama Mkombati?
Kisima kile cha pili, mnaona umati, hii ni theluthi ya watu ambao wako kwenye eneo hili. Nawaomba sana ndugu zangu kwa niaba ya wananchi hawa ili tukanusuru afya zao, kwani maji ni uhai, maji hayana mbadala. Nawaomba sana, asanteni sana.
Ni diwani wa kata ya Kwamagome na mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, Mussa Mkombati, akiwa amepiga magoti kuwaombea visima vya maji wananchi wa eneo la Bondo baada ya kupatiwa kisima kimoja cha awali na kusema kuwa sehemu hiyo kuna shida kubwa ya maji, hivyo wadau wasaidie zaidi. Na hapa mkazi wa Bondo Elizabeth Julius anaeleza hali halisi ya upatikanaji wa huduma ya maji kwenye eneo hilo.
Tunashukuru wafadhili kwa kutuletea msaada wa maji, maana tulikuwa tunapata shida sana. Tulikuwa tunatoka usiku hapa tukienda kutafuta maji, turudi nyumbani tunakuta watoto wana njaa, wanalilia kwa sababu maji hamna. Kwa hiyo tunawashukuru wafadhili kwa kutuletea maji. Na tungewaomba walete msaada, maana watu ni wengi. Kuna maeneo mengine bado hawajafikiwa na ni mbali sana. Kwa hiyo ningeomba waletewe visima vingine ili waweze kusaidika kwa hii shida ya maji.
Akielezea hali ya upatikanaji maji kwenye kata yake hasa eneo la Bondo, Mkombati amesema tangu nchi ipate uhuru hakuna mradi wowote wa maji umefika kwao, hivyo juhudi zaidi zinahitajika.
Sisi wanabondo tangu tumepata uhuru tumekuwa tukitumia maji ya visima, tena visima vile vya asili, lakini kupitia kisima hiki tunakwenda kuandika historia ya kupata maji safi na salama. Sisi tumekuwa na changamoto ya maji tangu tumepata uhuru, na maji haya mnayoyaona haya sio hadisi, ni maji ambayo sisi wanabondo tunakunywa. Na leo na mimi kuonyesha kwamba Bondo hii ndio changamoto, nitakunywa maji haya hadharani.
Mratibu wa taasisi ya Ahlul Bait mkoa wa Tanga Habibu Mbota walofadhili kisima hicho amesema uwepo wa masuala ya kisiasa imekuwa ni moja ya changamoto ya kushindwa kufanya kazi kwa ufanisi, hivyo kuomba mamlaka husika kuliangalia suala hilo.
Maji, swala la maji linahusiana sana na utu kuliko mambo ya kisiasa, kuliko mambo ya kidini, kuliko mambo ya kimadhehebu, kuliko mambo mengine yote ya kijamii. Maji ni uhai. Sisi kama Watanzania, sisi kama wanadamu, tunatakiwa tuone ipo haja ya kuendelea kuungana mkono na serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Rais Jemedari Samia Suluhu Hassan kupambana swala zima la upatikanaji maji yaliyokuwa safi na salama, tukingoja keki ya taifa katika miradi mikubwa ya maji ambayo iko mbeleni kwa ajili ya kuwafikia wananchi.
Tayari wananchi hao wamechimbiwa kisima kimoja cha maji kwa ajili ya matumizi mbalimbali na mdau ameahidi kuchimba kingine cha pili. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.